Akasema sawa, tutaenda wote, usiwe na hofu. Kweli ile siku kukakucha mpaka ikafika Jumapili, ile siku yake. Bahati nzuri ilikuwa na watu wengi sana, wamekusanya watu, tulikuwa tunapanda makosta mawili tumejaa kutoka Dumila kuja Morogoro mjini kwa Nabii Israeli. Nimefika ile siku ya kwanza na nikabahatika kweli kufika kanisani, na nilikuwa napenda kukaa viti vya nyuma kabisa kuliko watu wote. Nimefika pale tukakuta ibada inaendelea, watu wa Arusha tayari wapo, wa Dar es Salaam wapo, kutoka Mbeya wapo tayari. Nafasi yani kuanzia tulikuta nafasi hamna. Nikakaa nafasi ya nyuma kabisa, mimi ndo nilikuwa nimekaa kiti cha mwisho kuelekea mlangoni wa hema. Tumekaa pale, mtumishi wa Mungu akawa na hudumu. Lakini nilishangaa unabii ulitoka kwa mtumishi wa Mungu kuja kwangu, na sijawahi kumuona wala hajawahi kuniona. Akaanza kunielezea habari zangu zote, tatizo langu lote, kuugua kwangu akawa amekutambua, na akasema kijana mmoja yuko mbele pale amekaa kiti cha mwisho. Aliposema kiti cha mwisho, mimi nikajigundua kwa sababu mimi ndo nilikuwa mwisho. Ikabidi niongeze kichwa kufanya hivi ili nisionekane kidogo, labda apitie mtu mwingine. Kwa sababu nilikuwa sijazoea kusimama mbele ya watu wengi kama hao. Basi akaagiza yule mhudumu alikuwa anaitwa Pastor Yohana, akaja akanishika mkono. Aliponishika mkono natetemeka, nimefanyaje na kuwaje leo hapa? Lakini kashika mkono kwa mpaka madhabahuni pale. Na pia akaanza kunieleza habari zangu. Wakati akinieleza nikajikuta sasa hapo kwamba yani mwili kama umekufa ganzi, yani kama mtu aliyepoteza ufahamu kabisa. Nasikia tu anaeleza anaeleza, lakini sielewi kinachoendelea ni kitu gani. Baada ya kufanyika maombi pale, mimi nilijikuta tu, nilijiona tu nimelala chini, afu nikajiona nasimama nainuka. Sijui nilikaa chini kwa muda gani. Kumbe baada ya kuanza kuelezewa pale, nilifanywa maombi. Baada ya kufanywa maombi, tatizo lile nilidondoka. Baada ya kudondoka hapo chini, nilikaa muda mrefu na sikufahamu nimekaa muda kiasi gani. Lakini baada ya hapo sasa nilipoelezewa, baada ya hapo nilichogundua mimi ni baada ya kutoka pale, toka siku ile, cha kwanza kuuma sehemu za siri nikaacha. Na nikawa nikienda kukojoa na kwenda kukojoa bafuni, naanza kukojoa kama watu wengine, yani naona mkojo kabisa na nakojoa mkojo. Damu ikakata kuanzia pale, tatizo la damu ambayo nilikuwa nikikojoa ndani ya miaka tuseme, maana toka mwaka 96 nimezaliwa. Toka 96, piga hesabu toka 96 ile mpaka mwaka 2016, miaka mingapi hapo? Na hilo tatizo nimedumu nalo miaka yote. Unaona? Kuna miaka 20 na kuendelea na hilo tatizo la kukojoa damu. Lakini toka 2016 ile siku nimeombewa mpaka sasa niliagana na hilo tatizo mwaka 2016 mpaka leo niko salama kabisa. Kwa mtumishi wa Mungu Nabii Israeli, baada ya kuniombea akaniwekea mkono, tatizo lile likaisha kabisa, damu tena hakuna. Hatimaye nami nikaanza kukojoa kama watu wengine. Lakini nyumbani nilikotoka walikuwa wakisema neno kama haya, huko alikoenda sasa mtarudishiwa jeneza hapa nyumbani. Hiyo ndio historia ilikuwa ikidumu kwa kila mtu aliyekuwa nyumbani kule, kwamba hapo sasa mtarudishiwa nini? Jeneza, mtu hamna, ameenda huko ndo ameenda kumalizika kabisa kabisa. Lakini Mungu si mwanadamu, amenitendea makuu. Kwa hiyo napenda kuwashuhudia ndugu mtazamaji na msikilizaji kwamba yuko Mungu anayemtumia mtumishi wa Mungu Nabii Israeli. Maana nilivyomwangalia mimi ni mrefu, alafu yeye ni mfupi. Sawa. Miongoni mwa watu ambao wanaovaa mavazi kabisa kama manager fulani, yeye nilimuona tu kwa hali ya kawaida. Lakini nilishangaa kwamba kwa nini Mungu hawatumii watu kama wale, lakini Mungu amchagua yeye. Na miujiza kama hii Mungu anatembea naye kwa ishara na miujiza na maajabu kama haya. Na nikafanikiwa kuwashuhudia walioponywa kansa kwa kuombewa na Nabii Israeli, walioponywa kisukari, wameponywa watu matatizo magumu yaliyoshindikana hospitalini, wengine wakaambiwa kwamba nendeni mkasubirie siku zake afe. Lakini baada ya kuwekwa hapa niliona live watu walikuwa wakitoka na uponyaji wao. Kwa hiyo nakusihi ndugu mtazamaji na msikilizaji, karibu sana kwenye hii madhabahu. Nimeelezea ambayo Mungu alinitendea katika maisha yangu kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Israeli. Karibu sana na wakaribisha.